Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 hadi mstari wa ngapi? Hadi mstari wa ngapi? Yaani hilo ni andiko ambalo tunalifahamu na tumekwisha kulizungumza kama aya kwa aya kwa inajulikana. Nasema kwa maana jinsi hii, sio jamani? Hebu tuseme kwa pamoja, kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
Ehe, kwa maana Mungu
Hakumtuma Mwana ulimwenguni
ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Jamani, tumeelewana hapo eh? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda hata akamtoa mwanawe ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Yes, awe na uzima wa nini? Unaelewa maana ya uzima wa milele? Tulizungumza wakati ule, tulisema uzima wa milele ni uzima wa milele ni kutokufa. Sawa jamani? Yaani unaona mtu anaishi alafu anafika mahali anakufa, alafu akifa ametengwa na Mungu. Lakini uzima wa milele ni kusema kwamba wewe hautengwi na Mungu milele. Tunaelewana? Ukimwamini Yesu, maana yake ni kusema unakuwa mtoto wa nani? Mtoto wa Mungu. Kwa sababu Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo tunaposema kifo ni kutengwa na nani? Ni kutengwa na Mungu. Yaani unatengwa na Mungu, na mwisho wa siku baada ya mambo yote unatupwa katika ziwa liwakalo nini? Moto na kiberiti. Lakini ukiwa ni mtoto wa Mungu, baada ya kuwa umemwamini Mungu, wewe unaingia katika ile nchi mpya na mbingu ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo unaishi na Bwana milele. Tumeelewana eh? Kwa hiyo leo, asubuhi ya leo tunamalizia somo letu la msamaha. Tulijifunza wakati ule kwamba na chanzo kikubwa cha somo letu kilikuwa kinatokana na yule mtoto gani jamani? Mwana mpotevu ambaye alidanganywa na watoto wenzake au marafiki wabaya. Wale marafiki wabaya wakazungumza naye vibaya, wakamshauri vibaya, wakamwambia mambo ambayo hayakuwa mambo mazuri. Oh, unajua we mtoto, nenda kwa baba yako mwambie akupe sehemu ya mali yako, akupe kinachokuhusu wewe na nini na nini, halafu uje. Akadanganyika. Na Biblia inasema, sikilizeni watoto, Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Yule mtoto inawezekana baba yake alimlea vizuri, baba yake alimpeleka shule kama hivi, alimpeleka kanisani kwa walimu, na walikuwa wanawafundisha vizuri walimu wa Sunday school kama hivi, anaenda kanisani wanafundisha neno la nani jamani? Neno la nani? Neno la Mungu. Wanamfundisha neno la Mungu kama tunavyowafundisha neno la nini? La Mungu. Lakini mahali fulani hapo katikati, yule mtoto mbaya, yule mtoto akafuatana na marafiki wabaya. Wale marafiki wabaya watakushauri vizuri? Hawawezi kushauri vizuri. Marafiki wabaya watakushauri vibaya. Tunaelewana? Ninyi wadada, ukiwa na rafiki mbaya, mazungumzo yake ni mabaya, tabia zake mbaya, mavazi yake mabaya, yaani maisha yao kwa ujumla ni nini? Mabaya, kwa sababu ni rafiki mbaya. Mnaelewa na nyinyi watoto wa kiume? Ukiwa na rafiki yeyote ambaye si rafiki mzuri, tabia zake sio nzuri, anavuta sigara, anatukana, anagombana, ni mwizi. Yeye akitoka nyumbani huko, badala ya baba ampe hela, yeye anaiba hela. Ni rafiki mzuri huyo? Unaona sasa? Kwa hiyo yule mtoto sasa kwa namna fulani akakutana na marafiki wabaya, wakamshauri. Si mnaelewa kilichomkuta eh?
Baadaye baba yake alimpa sehemu ya mali yake. Biblia inasema akazitapanya zile fedha kwa maisha ya nini? Ya uasherati na anasa. Kwa akawa anafanya anasa, anavuta bangi, anavuta sigara, analewa, anacheza disco, anacheza kamali. Tulisema kucheza kamali sio sawa. Sawa, mnakumbuka eh? Mnaelewana, tunaelewana watoto? Usije ukacheza kamali. Siku hizi mitaani kuna michezo si ya kamali, vitu gani sio wanaviita? Wanacheza kamali, unakuta wanacheza kamali, wengine wanacheza karata, sijui vitu gani, wanacheza vitu. Watoto wa Mungu hivyo vitu hawafanyi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo alipopata zile hela akaenda huko na marafiki wabaya, wakacheza kamali, wanakunywa pombe, wanavuta sigara, mpaka zile pesa. Biblia inasema alienda nchi ya mbali. Kwa hiyo hata pale nyumbani akatoroka, akaondoka. Kwa tulikuwa tunazungumza, tukatoa mfano kama alitoka kama Tanzania akaenda Saudi, tukatoa mfano akatoka, maana Biblia inasema alienda nchi ya mbali, labda kutoka hapa Tanzania akaenda South Africa, labda akaenda huko labda Zimbabwe, labda akaenda Congo, nchi ya mbali, baba yake hamuoni. Alivyoenda kule zile pesa akazitapanya, akazitapanya mpaka kwa nini? Zikaisha. Zilivyoisha sasa hela zimefanya nini? Zimeisha, na kule hana rafiki, wale marafiki wakamkimbia. Rafiki mbaya atakushauri kufanya mabaya, lakini akikukuta anafanya nini jamani? Atakusaidia? Hakusaidii. Kama hivi juzi hapa kuna vijana fulani fulani hapo wanavuta bangi, wanalewa, wanavuta, yani wanafanya wahuni. Sasa majuzi juzi tu hapa wiki iliyopita walikuwa wanavuta bangi, sio wakakorofishana nini, vijana wenzao walikuwa wawili, wakaenda nyumbani wakachukua mapanga, wakaja na mapanga, yani wako na mapanga, mwenzao wakampiga mapanga, akampiga mapanga kichwani kila mahala, wamemzika. Yani juzi tu hapa nilivyofuatilia kuna uliza anasema wale wavuta bangi lile ni genge la wahuni. Hebu fikiria, unaona kama hiyo. Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Nauliza, Biblia inasema mshahara wa dhambi ni bali karama ya Mungu ni nini?
Mauti.
Ni uzima wa milele ulio katika Kristo. Yes. Kwa hiyo ukiwa rafiki wa shetani, oh, zawadi yake ni nini? Mauti. Anakuua. Wakampiga mapanga yule kijana, wamemzika, amekufa. Mnanielewa eh? Sasa yule mtoto naye hivyo hivyo akashawishika, akaenda huko, pesa zilivyoisha hakuna mtu wa kumsaidia, hakuna baba, hakuna mama, hakuna kaka, hakuna dada, hakuna yeyo. Mwisho wa siku akaanza kuombaomba kwa watu nini. Mzee mmoja akamhurumia, hata yeye kumhurumia, eti yani kumhurumia, akampa kazi ya kulisha nini jamani? Nguruwe. Yaani unalisha, unafahamu nguruwe? Wanakaa mahali pazuri, wanakaa mahali pachafu, wanajinyea, wanajichafua wewe, yani ovyo ovyo. Eti yani mtu kamhurumia anampa hiyo kazi. Sasa kile chakula chenyewe cha nguruwe, kwa sababu alikuwa na njaa, anatamani, yani ana njaa imemuuma, anatamani eti na yeye ale chakula cha nini? Cha nguruwe. Mnanielewa watoto eh? Yaani mwisho wa siku akiwa namna hiyo, Biblia inasema akatafakari moyoni, akazingatia moyoni mwake, akasema hivi, huku niliko, mateso haya yote, shida hizi zote zinanikuta, nalisha nguruwe, huyu baba hanipi chakula, yani mpaka natamani na yeye ale Biblia inasema ajishibishe kwa magamba ya nini? Ya kulisha, ya kulia nini? Nguruwe. Yani anatamani ale vitu vyakula vya nguruwe. Akasema watumishi wa baba yangu kule nyumbani wanakula na kushiba na kufanya nini? Na kusaza. Akasema sasa, akafanya nini? Akasema moyoni, nitaenda kwa baba yangu nimwambie, baba, sistahili
Mwake. Mwana
kuitwa mwana wako, nifanye kuwa mmoja wa nini?
Tena.
Wa watumishi wako. Alipotafakari akatafakari, akasema nitaenda. Sio alipata wapi nauli, sielewi alifanyaje, sio alipanda lori, sio aliomba watu wamsaidie, lakini akatoka Kule nchi ya mbali, akarudi mpaka kwa baba yake. Anarudi siku hiyo, baba akamuona kwa mbali. Biblia inasema baba alimkimbilia, akafanyaje jamani? Akafanyaje? Akamrukia, akamwangukia, akambusu. Oh, analia, anapiga kelele jamani. Oh, kwa sababu alishafanya msiba, alishasema mwanangu amekufa muda mrefu, mwanangu amekufa. Kwa hiyo watu wakasema amekufa, jamani, amekufa, amekufa. Basi sasa alipomuona akashtuka, akafurahi, akamkumbatia, oh, akamwambia baba, nimerudi. Sasa hapo ndio somo letu lilikuwa la nini? Kuomba msamaha na kusamehe. Tumeelewana? Yule mtoto akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na juu ya anamwambia baba, anamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na juu ya nchi pia, nimekosea baba yangu, nimekukosea, naomba unisamehe. Na hata naomba naposema unisamehe baba, yani mimi tena usinifanye kuwa mmoja wa watoto, nifanye kuwa mmoja wa watumishi. Yani anaomba msamaha, yani mpaka baba akajisikia huruma. Baba alikataa kumsamehe au alimsamehe jamani? Baba alimsamehe hakumsamehe? Alimsamehe. Akasema mwanangu, nimefanya nini jamani? Nimekusamehe. Na Biblia imesema Yesu alisema mtu akiomba msamaha usimsamehe. Amesema tumsamehe. Si ndivyo Yesu alivyosema eh? Alisema msamehe mtu saba mara ngapi? Saba mara saba mara saba mara saba mara 70 ni sawa sawa na ngapi? 400 na kwa siku. Mnaona eh? Kwa siku. Yaani Yesu mtu akikuomba, mtu alimuuliza eti mtu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Yesu akamwambia mtu akikosea saba mara ngapi? Msamehe saba mara ngapi? Mara yake mara 900 na kwa hiyo mtu na Yesu, hata Biblia Yesu pia alisema akisema kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi makosa. Maana yake usipomsamehe mtu makosa yake na Baba wa mbinguni hata kusamehe wewe makosa. Kwa hiyo ukimkosea mtu, ukamkosea mtu kwa namna yoyo, iwe bahati mbaya au kwa bahati au makusudi ukamkosea, lazima uombe, lazima uombe, ndio unakuwa rafiki wa nani? Rafiki wa Mungu. Tumeelewana? Kwa baba akasema nimekusamehe. Akasema jamani, yani nguo zilishachafuka, maana nguo alishauza nguo, maana hela zilipoisha akauza nguo. Sio alikuwa amekuja amevaa malapulapu, yani nguo chafu, amechafuka. Yani amechafuka. Amechafuka. Sasa baba alipomuona akasema mwanangu nimekusamehe. Basi akaagiza liletwe nguo nzuri, akavalishwa. Akaleta na mkanda, akapewa na mkanda. Oh, akaenda bafuni, akaoga kila kitu, akavaa nguo nzuri. Akaagiza atafutwe mwanakondoo mnono, akachinjwa. Yaani baba akafanya nini jamani? Sherehe. Akafurahi. Na Biblia inasema mbinguni pia mwenye dhambi mmoja anapotubu, mbinguni kunakuwa na nini jamani? Kunakuwa na furaha. Yaani mbinguni mwenye dhambi anapoomba msamaha, mwenye dhambi anapoomba msamaha, akazitubu dhambi zake, akajipatanisha na Mungu, Biblia inasema mbinguni kunakuwa na nini jamani? Kunakuwa na furaha. Yaani kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapo, ndio maana tunaimbaga furaha mwenye dhambi moja akitubu, furaha mwenye dhambi moja akitubu, na siku moja tutapaa kwenda naye mbinguni, na siku moja kwenda naye mbinguni. Furaha mwenye dhambi moja akitubu, furaha mwenye dhambi Kwa hiyo ndivyo ilivyotokea.
moja
Siku ile yule mtoto aliporudi, baba akafurahi, akaita karamu, akasema tufurahi kwa sababu nimempata mwanangu, alikuwa kama amekufa, sasa amefanya nini jamani? Kwa hiyo akafurahi, akafurahi, akafurahi. Kwa hiyo somo letu lilikuwa linahusiana, ama chanzo cha somo letu ilikuwa ni kuhusiana na yule mwana mpotevu aliyeshauriwa vibaya na watoto marafiki walio wabaya. Tukasema unapokuwa shuleni, mahali popote, usiwe na rafiki Jona, usiwe na rafiki wabaya. Unaitwa nani dada? Nani? Nani? Rose. Usiwe na marafiki wabaya. Unaitwa nani dada? Betty. Bethel. Usiwe na marafiki. Unaitwa nani dada? Nani? Nani? Amina. Amina. Usiwe na marafiki wabaya, kwa sababu marafiki wabaya mazungumzo yao ni mabaya, na Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia
Njema.
Mazungumzo mabaya huharibu tabia
njema.
Na Yesu alisema ya ujazayo moyo ndio yanayofanya nini jamani? Ndio yamtokayo mtu. Yaani yale ambayo yamekujaa ndani ya moyo wako ndio yanayokutoka. Kwa hiyo kule ndani ya moyo wako, kule ndani ya moyo wako, kule ndani ya moyo wako, kama kuna shetani kule, humo mna matusi. Si ndio jamani? Kuna matusi, kuna ugomvi, kuna nini? Takataka za kila namna. Kwa hiyo unajikuta hata kama ulikuwa na tabia nzuri, basi wale marafiki wabaya wanakufundisha mambo. Basi Mungu awabariki watoto. Bwana Yesu abariki. Kwa hiyo somo letu asubuhi ya leo sasa ni kuhusu Yohana 3:16 mpaka 17. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda hata akamtoa mwanawe
Ulimwengu pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Tumeelewana watoto? Ili kila mtu amwaminie asipotee. Biblia inaposema ili kila mtu amwaminie asipotee, maana yake ni kusema ni mahali pale mwanadamu anapotambua ya kwamba amemkosea nani? Amemkosea Mungu, halafu akaacha njia zake mbaya. Hebu niangalie mtoto. Niangalie. Pale mwanadamu anapofika mahali akatambua ya kwamba hapana, nimemkosea nani? Mungu. Mimi ni mwenye dhambi. Mnaelewa dhambi ilianzia wapi watoto? Ilianzia wapi? Ilianzia wapi? Ilianzia wapi? Mwanadamu alianguka pale bustani ya Eden. In fact dhambi haikuanzia pale. Ukisoma andiko, dhambi ilianza na shetani yeye mwenyewe. Wapi? Mbinguni. Shetani alikuwa anaitwa Lucifer. Huyu Lucifer alikuwa wakati alikuwa anaitwa malaika wa nuru. Tumeelewana? Akaingiwa na kiburi, kiburi kule mbinguni. Sio anataka na yeye awe mkubwa kule mbinguni, si na yeye aabudiwe, si nini. Akaingiwa na kiburi. Alipoingiwa na kiburi, jamani watoto, Mungu anafurahisha na kiburi? Mungu anafurahishwa na kiburi? Nauliza, Mungu anafurahishwa na kiburi? Hapana. Na sisi Biblia inasema usiwe na kiburi. Kwa hiyo shetani alipoingiwa, huyo yule malaika wa nuru alipoingiwa na kiburi, akataka na yeye sio aabudiwe, si kuiwe. Mungu akamtupa kutoka mbinguni hadi wapi? Hapa duniani. Kwa hiyo yule shetani yule aliyeshushwa hapa ndiye akamwingia nani? Nyoka pale bustani ya nini? Ya Edeni. Alipomwingia nyoka, yule nyoka sasa ndipo akaenda akamdanganya nani? Akamdanganya Hawa.
Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka pale bustani ya Eden. Adam na nani? Adam na nani? Mbona mseme Adam na nani? Hebu sema Adam na Hawa. Niangalie mimi, Adam na Hawa. Mungu alipoweka Adam na Hawa pale bustani ya Eden, akawaambia mambo ya kufanya. Akawaeleza miti yote katika bustani hii ya Eden na nini mwaweza mkula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya nini msile, yani wale chakula hata msifanye nini, msiguse. Shetani akaja pale bustani ya Eden. Sasa shetani alipokuja akaenda kwa nani jamani? Alienda kwa Hawa au alienda kwa Eva au alienda kwa Adam?
Eva.
Kwa nani? Kwa mwanamke. Sasa alipoenda kwa mwanamke anamwambia eti. Na siku niliwaambia eti ukiona mtu anasema eti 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 eti, ujue huyo ni mbea. Hana habari nzuri. Mnanielewa watoto eh? Eti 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 eti. Ukiona mtu anakuja anakuambia eti eti, yaani uwe makini. Mnaelewa watoto eh? Muwe makini. Huyu mtu hana habari njema. Ndivyo alivyomwendea Hawa. Anamwambia eti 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 Mungu amesema eti msile matunda yote katika bustani hii ya wapi? Eti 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 eti. Ukiona mtu anakuambia eti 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 eti. Sasa kitu ambacho Eva alikosea ni kumpa nini jamani? Usikivu. Kwanza kumsikiliza. Halafu baada ya kumsikiliza akakubaliana. Mungu alisema siku hiyo mtakayokula hakika mta. Shalom. Alisema Mungu mkila wakila watafanya nini? Hakusema mtakufa. Alisema nini? Jamani, alisemaje Mungu? Alisemaje? Hakika mtakufa. Umeelewa dada? Hakusema mtakufa. Alisema hakika. Yaani hakika ni kusema, yani akisema hakika ni kusema haitakuwa vinginevyo. Tumeelewana eh? Shetani alipokuja akasemaje? Akasema hamta. Na mimi nauliza, Mungu na shetani nani anasema kweli? Nani anasema uongo? Na Yesu alisema shetani ni baba wa nini? Wa uongo. Kwa hiyo tangu siku ile mwanadamu akamtenda dhambi Mungu. Tunaelewana eh? Hawa alipodanganywa akawa amemtenda dhambi Mungu. Na mauti tangu siku ile ikaingia. Ndipo hapo tunasoma Adam na Eva walipofanya dhambi, sasa wakajikuta wako uchi. Wakakimbia kujificha. Sasa baadaye Mungu anakuja jioni kama ilivyokuwa kawaida. Ilikuwa kila jioni anakuja kufanya ushirika na watoto wake. Anakuja bustani ya Edeni, anaongea nao, anakuwa na ushirika nao, anawapa neno la Mungu na kila kitu. Sasa siku hiyo Mungu amekuja, Adam na Eva wamefanya nini jamani? Wamefanya nini? Wamejificha. Mungu anaingia sasa, anaingia hivi. Anategemea Adam na Hawa, waseme, oh, shalom. Shalom. Sio alikuwa anasalimianaje wakati ule, mimi sielewi. Lakini labda alikuwa anasema shalom, shalom. Naye angesema shalom watoto wangu, mmeshindaje? Kwa sababu Biblia inasema Mungu alikuwa anakuja wakati wa jioni, alikuwa anakuja kufanya ushirika nao. Sasa amekuja siku hiyo, hawakuonekana tena. Mungu anaanza kuita Adam, Adam. Biblia inasema Adam na mkewe walikuwa wamefanya nini jamani? Wamejificha. Adam, Adam, wamejificha, wanasikia sauti. Mwisho akasema tuko huku.
Umesikia eh? Mmesikia watoto eh? Na hivyo ndivyo inavyokuwa. Na hivyo ndivyo inavyo. Hebu sema hivyo ndivyo inavyokuwa.
Hivyo ndivyo
Hebu sema hivyo ndivyo inavyokuwa.
Hivyo ndivyo inavyokuwa.
Mara nyingi ukikosea, mara nyingi hata ninyi nyumbani, hata ninyi na wazazi nitawauliza, na ninyi mnaelewa, mkikosea, ukakosea, labda umeenda ndani, baba mama amepika mboga, ameweka kwenye hotpot, ameweka vizuri tu, amefunika pale, na ngojea nini? Ugali baadaye. Baadaye si nani hapa, si nani hapa. Kuna mwizi hapa? Eti kuna mwizi hapa? Hakuna mwizi eh. Basi sawa, lakini nyama. Minofu hiyo. Unachukua minofu kadhaa. Mimi nikuulize, akiiba nyama anabakia hapo hapo? Anafanyaje? Anafanyaje? Anaenda kujificha. Ndivyo ilivyokuwa na kwa Adamu. Walipomtenda dhambi Mungu, walikimbia kufanya nini? Na ninyi mimi naelewa mnasema hakuna wezi. Basi kama Mungu, kama nyie hakuna wezi hapa, Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna wezi hapa, Bwana Yesu pigeni makofi jamani. Yeah. Kama hakuna wezi wa mboga hapa, kama hakuna wezi wa hela hapa, kama hakuna wezi wa sukari hapa, kama hakuna wezi wa asali hapa, kama hakuna wezi wa nini tena jamani? Wa chumvi na hivyo. Kama hakuna wezi wa maziwa hapa, au baba ameweka soda kwenye friji au juisi kama hakuna hawezi. Oh, haleluya. Bwana Yesu ha? Lakini ukitenda, mimi naelewa, ukitenda dhambi yeyote, ukatenda dhambi unakimbia kwa nini jamani? Kujificha. Mpaka kama zile nyama unafanya hivi. Mpaka unasahau nguo yako hiyo hiyo unafanya hivi. Halafu na mchuzi inajaa hapa. Mama akija, nyie watoto, nani kaiba hapa? Sio mimi, sio mimi. Sio mimi mama, wala sio mimi. Nani? Labda huyu hapa. Labda huyu hapa. Si unaona mama, angalia vizuri mpaka au tumnuse. Mtoto huyo ni aliyefanya nini? Ndivyo ilivyokuwa pale bustani ya nini jamani? Ya Eden. Adam na Eva walipomtenda dhambi Mungu akaenda fanya nini? Kujificha. Tunaelewana? Mungu akamuuliza, kwani Adamu imekuwaje? Ndio akaanza kusisitiza, huyu mwanamke uliyenipa, mwanamke uliyenipa, huyu mwanamke uliyenipa. Oh, ndio akaanza anamsemea sasa. Tumeelewana eh? Mungu akaumia sana. Mungu akafanya nini jamani? Mungu akaumia sana kwa sababu mwanadamu amemtenda dhambi Mungu. Sasa unajua ukishatenda dhambi wewe unakuwa adui wa nani jamani? Mungu sio rafiki yako tena. Tumeelewana eh? Ya, na baadaye nataka tuimbe wimbo homework ya leo ya wimbo. Ni ule wimbo unasema alibeba dhambi zangu kwa gharama ya mauti, oh msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni langu kwa gharama, oh ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Baadaye huo ndio wimbo wetu wa homework. Tumeelewana eh? Kwa hiyo siku ile mwanadamu alipofanya dhambi, baba yetu Adamu na mama yetu walipofanya dhambi, jamii yote ya mwanadamu ikawa imeingia kwenye, unanielewa? Mnaelewa watoto eh? Hebu sema jamii yote ya mwanadamu Jamii yote ya mwanadamu
Jamii yote ya mwanadamu
ikaanguka katika dhambi
ikaanguka katika dhambi
kwa sababu ya kosa la Adamu na Eva.
Kwa sababu ya kosa la
Kwa hiyo sisi sote tukaingia kwenye nini jamani? Kwenye dhambi. Kwa hiyo mtu yeyote akizaliwa hapa duniani anazaliwa akiwa mwenye dhambi kwa sababu ya ile dhambi ya pale Kalvari, pale bustani ya nini? Bustani ya nini? Ya Edeni. Kwa hiyo tunaposema kwa maana jinsi hii Mungu aliutoa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda hata akamtoa mwanawe ili kila mtu, sikiliza basi, inaposema ili kila mtu amwaminie, inaposema amwaminie, maana yake ni kusema kila mtu atubuye. Tumeelewana watoto eh? Maana kuamini kunafuatana na kutubu. Tumeelewana eh? Unaposema namwamini Yesu, maana yake ni kusema unaziacha njia zako mbaya. Unaposema namwamini Yesu, maana yake kusema naacha njia zangu. Andrea, unanisikia? Unaposema namwamini Yesu, ni kusema unaziacha njia zako, tabia zako, maisha yako. Tunaelewana? Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Kwa hiyo Mungu akaandaa njia. Njia Mungu aliyoandaa ni ya kwa ajili ya kutoa nini jamani? Kutoa nini jamani? Msamaha. Kwa sababu aliyeanguka ni mwanadamu, ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Na hapakuwa na mtu yeyote ambaye angeliweza kumkomboa ama kumsamehe huyu mwanadamu, ni Mungu mwenyewe. Na kwa sababu mwanadamu ameanguka, ikalazimu Mungu sasa afanye njia ya kutoa msamaha. Na njia ya kutoa msamaha ilikuwa ni kumtoa mwanaye, tena mwanaye wa tena mwanaye wa tena mwanaye wa pekee, ili unaposema ninageuka, ninarudi, ninaacha njia zangu, maana yake unatubu dhambi zako na Mungu anakusamehe.